3 mstari ule wa 21. Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi, maandiko yanasema ya kwamba Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hapa Biblia inasema kwamba kila gundua aliwafanyia mavazi ya nini? Ya ngozi. Maana yake alimchinja mnyama. Wanatheolojia tunaamini kwamba aliyechinjwa hapa ni kondoo. Umenielewa? Aliyechinjwa hapa nani? Sema amina. Unajua, piga makofi sana, sema amina. Ndio maana utagundua Yesu ameenda kuita mwanakondoo hata kabla hajaja. Umeelewa? Yako maandiko mengi sana yanasema mwanakondoo, mwanakondoo, mwanakondoo. Kwa nini? Yeye ndiye kama kipatanisho kati ya Mungu, na ndio maana nasema unapofanya dhambi unasema hivi, Bwana Yesu, damu yako naomba itakase. Pepe dhambi yako huwa inafutwa, kwa sababu damu ya Yesu inasimama kwa ajili ya kufuta dhambi zako. Umeelewa? Ama makosa yote. Sawa sawa. Piga makofi makubwa sana. Sasa ninaomba sasa niingie sasa kwenye kitu ninachokuambia kwamba damu iletayo mabaya. Umeelewa? Kitabu cha Samueli. Tuanze kitabu cha Samueli. Samueli sura ya 21. Mstari Samueli wa pili sura ya 21 na mstari kule wa kwanza. Twende kwenye damu iletayo mabaya. Tuone sasa Daudi ni mwenye haki. Daudi ameitwa na Mungu ili kwa sababu apate kutawala vizuri. Yeye anayeingia madarakani anapata njaa ya kutosha ya miaka mitatu. Daudi akajiuliza, hii njaa imetokana na nini? Mbona mimi na njaa? Haya mabaya, yaani ameingia madarakani tu, njaa ikamtembelea hapo. Daudi akajiuliza, hii njaa imetokana na nini? Daudi akaanza kuomba. Baada ya kuomba, Mungu akamwambia hii njaa ni kwa sababu ya damu iliyomwagwa. Umenielewa? Yaani Daudi tu ameingia madarakani. Kuna mtu uko mahali hapa unaishi kwenye mtaa, hujui huo mtaa wako walimwaga damu gani ama damu inaongea nini. Kuna mtu uko mahali hapa tumepanga nyumba, hatujui ile nyumba walipojenga walimwaga damu gani. Watu tuko hapa tunaoa na kuolewa, hajui tuliko kwenye zile koo damu gani zinaongea. Ndio maana kuna wengine mko mahali hapa mkipata mimba zinashuka, wengine mko mahali hapa mnaanza watu wanakufa, kumbe hiyo familia imeambiwa kwamba kila damu ya mzaliwa wa kwanza lazima iende. Umenielewa? Wengine mko mahali hapa mnapata mambo yanaanguka, mnaanza mambo na mnajaribu kuomba sana, mnafunga siku nyingi sana kutoka uso wa Bwana bila kujua hiyo familia kuna damu zimemwagwa na damu zinaongea kwamba kila atakayekuja hapa lazima awe maskini. Umenielewa? Unajua ni familia yenu kwa damu gani imemwagwa? Kwenye kweli, narudia tena, sisi Waafrika koo nyingi sana sisi na ushirikina vipo karibu. Tunaweza kumjua Yesu muda mwingine huko mahali hapa Yesu umemjua ni wewe mwenyewe tu. Babu yako nyuma anajua waganga, mama yako anajua waganga, ndio maana wakijua kidogo waenda wanapenda kule inamwagwa damu. Ngoja nikwambie kitu, damu zinaongea ulimwengu leo, damu zinalia, na damu ikilia wewe hauwezi ukafanikiwa. Ndio maana tunaachia damu Yesu ili kutakase, ili kuoshe na ikufanikishe kwa jina la Yesu. Tumwangalie mtumishi wa Mungu Daudi, na maandiko yanasema, Mungu anasema kwamba Daudi ndio anaupendeza moyo wangu. Anaupendeza nini? Bwana anamwambia Samueli, nimemkataa Sauli, nimemchagua Daudi, anaupendeza moyo wangu. Huyo ndiye kama mfalme ataongoza watu wangu. Daudi anasimama kutawala, asema tu hivi, njaa inamtembelea. Anauliza hii njaa ya shida gani? Bila kujua Daudi ajui ametawala nchi ambayo Sauli alimwaga damu ya Gibeoni. Yamkini baba yako alimwaga damu, yamkini mama yako alimwaga damu, yamkini mwenyewe bila kujua ulimwaga damu, yamkini kuna mtu amekumwagia damu, amesema namwaga damu kwa ajili ya fulani, namwaga damu kwa ajili, na wewe haujui, unazidi kuimba pambio, unazidi kupiga. Ngoja nikwambie, kusema mimi, Mungu anataka kufungua, huwa Mungu anakuletea ufunuo. Anakuletea nini? Sema ufunuo. Ufunuo maana yake ni yule anafunua kitu ambacho kimefichwa. Na ufunuo unaweza kuupata ukiwa kwenye maombi unaomba, ama ukiwa unasoma neno, ama kwenye mahubiri kama haya. Mhubiri anapokuwa anahubiri unasikia, na ndio maana kuja kanisani tunakuja siku zote kwa sababu tunajua Mungu anayo mengi ya kutufunua kwenye maisha yetu. Umenielewa? Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha yetu, sema amina. Piga makofi makubwa sana. Wanadamu wengi, sawa sawa, ama familia nyingi Tunaishi maisha ambayo hatuna uhakika wa kesho. Sawa sawa. Muulize jirani yako karibu yako, utajenga nyumba ya vigae lini? Alafu akwambia atajenga lini. Imeleta njaa. Pige sana baba yetu makofi makubwa sana. Ndio inaongea njaa tu, umeelewa? Watu wengi tunaishi maisha ya kubahatisha. Tuliambiwa hivi, tukifanya kazi kwa bidii ndiyo tutafanikiwa. Kuna watu nawaambia wamefanya kazi leo hiyo wana kifua kikuu. Watu walifanya kazi, baada ya hapo wanapata nini? Kifua kikuu. Umeelewa? Baada ya kuinua mgongo, mgongo umepinda. Umeelewa? Kwa hiyo mko mahali hapa nyie mmelima tokea zamani, si ndio? Kwani tujiulize, Farao alinunua nchi kwa chakula, si ndio? Kwa nini? Sema kwa chakula. Wewe mwenyewe ni shahidi, kila mwanadamu anakula duniani. Wewe mwenyewe umekuja hapa umekula, si ndio? Ndio maana unaitikia amina kwa nguvu, umefanyaje? Ungekuwa hujala, ungekuwa itikia amina mtumishi, wewe kumaliza nikafungue. Umenielewa? Majeshi majeshi. Lakini unagundua kuna vitu vingi mwanadamu, lakini wapo watu wala hapa tumepinda, tumelima tokea zamani na tumepanda. Tumelima nini wanazitaga hizi tumbaku. Tumelima mazote ila hatujafanikiwa. Lazima tujiulize kuna issue gani? Tuliambiwa kwamba tukisoma sana tutafanyaje? Tutatoboa. Ila vipi? Na wamesoma kila mtu hajatoboa maisha. Wanauza maji. Wanauza nini? Wanauza hadi karanga na baada ya kutoboa maisha wameenda kutoboa pua. Umeelewa? Ama ametoboka mikono. Umenisikia? Baada ya kutoboa kutoboa masikio, baada ya kutoboa nini? Baada ya kutoboa maisha. Umeelewa? Tuliambiwa tukikopa mikopo itatuvusha. Tukopa mikopo leo hii tunaambiwa nyumba tunauziwa. Tuliambiwa tutavuka, tutafanyaje? Moja kwa moja kusema amina. Tuliambiwa tutavuka, tunagundua haya neno ni uongo, ni ukweli. Au umenielewa? Ni nini? Ila bila kujua tunashindana mwilini kwa vitu vya rohoni. Maisha ya mtu yanaanzia rohoni. Umeelewa? Kuna sehemu ukiingia, ukisoma kitabu kama cha Ezekieli, Ezekieli akawa anaomba, Bwana akapita kwenye lango la Yerusalemu akamwambia, sikiza Ezekieli, unaona hawa wazee ndio wamefunga mji wa huu mji. Unagundua alipoanza kuomba, unagundua Petero akafa. Baada ya kufa mji ukafunguliwa. Sikiliza, kuna mtu kwa mahali hapa anatumia akili kufanikiwa bila kujua ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja anaongea nyie hamwezi kufanikiwa. Umeelewa? Unahitaji msaada wa kimungu uje kukusaidia kutoka mahali hapo, na hapa msaada wa Mungu upo, unakusaidia kwa jina la Yesu, unakusaidia kwa jina la Yesu. Sema amina. Tuliambiwa tukipambana sana tutapata maisha. Tumepambana sana ila maisha hakuna. Umeelewa? Tulizania kwamba tukiwa na nguvu, ana nguvu zimeendea bure. Mimi namjua mtu mmoja kijijini kwetu kule, alikuwa analima maharage, analima asubuhi na jioni, yaani hapumziki. Leo hii ndugu yangu yule mama ana kifua kinambana, hawezi hata kuhema, muda wote anafariki dunia. Kwa nini? Amefanya kazi. Sijakwambia usifanye kazi, fanya kazi kwa bidii. Umeelewa? Majeshi majeshi. Fanya kazi kwa nini? Unajua mchungaji anarahisisha mambo. Sijarahisisha mambo. Maandiko yanasema kwamba Mungu akamwambia Daudi ufanye bidii sana kuwashambulia Wafilisti wakusaidie. Kwa kwenye kazi ongeza juhudi ya kazi. Juhudi ya nini? Weka malengo ya maisha. Usitegemee kwamba unajua mimi baba muujiza wa hela kaka utaona kipara. Hakuna muujiza wa fedha utakaoshuka na benki. Lazima ufanye kazi kwa nguvu zako mwenyewe. Uweke mipango ili Mungu pale akusaidie. Bwana akasema kabeki kazi ya mikono. Kwa nini naona fanya kazi kwa bidii, si ndio? Nilikuwa naweka sawa hilo eneo. Majeshi majeshi. Sawa sawa. Kama wanafunzi mko mahali hapa, someni kwa bidii. Maandiko yanasema kwamba usimwache elimu afanyaje? Tunahitaji watu wenye elimu ili kukusaidia kwenye maisha ya kesho. Umenielewa? Tunahitaji watu mbalimbali. Wanafunzi, someni sana kwa jina la Yesu. Uweza Bwana uwe na nyie kwa ndani ya mwana kondoo. Kwa kuna mambo tulimezeshewa mambo ya mwilini bila kusahau. Ndio maana nasikiliza kwambia kitu. Usidanganye watu wa mtandaoni wanayesema hivi, nimeanza mtaji wa shilingi 20,000, sasa hivi na magorofa, sasa hivi na nini? Mpeleze umwambie wewe nyuma una siri, atakwambia siri alionayo. Mama yake ameshamla sana tu, toa kafara pale, na bado anaendelea na mke wake. Mke wake anacheza vibaya, ameenda akiwa anaomba, lakini Yesu naomba nisaidie, ameenda bila kukunja, anaenda. Ndio maana sema mimi, ndio maana utagundua sasa watu wengi dunia kufanikiwa wanatoa kafara.
Wanatoa nini? Damu zinamwagika. Sikutishi, nakwambia ukweli. Damu zinamwagika. Usimwone mtu amejenga nyumba. Sijakwambia amejenga wote chini ya watu amemwaga damu. Wengine wameomba Mungu akawasaidia. Umenielewa? Umenisikia? Hey, sema kwa jina la Yesu. Piga makofi makubwa sana. Sema mimi. Tunaishi maisha ya aina ngapi? Maisha ya aina ngapi? Kuna maisha ya rohoni na maisha ya wapi? Maisha ya rohoni yanahitaji kanuni zake, ya mwili yanahitaji nini? Kanuni zake. Ila ulimwengu wa roho ndio huwa unaweza kuconnect ama ukaendesha ulimwengu wa mwilini. Mambo yote ya mwilini yametokea ulimwengu wa roho. Umenisikia? Saa mojawapo mimi somo langu, sema damu. Sema damu iletoa mabaya, hainyamazisha kwenye maisha yangu. Nimesema kitabu gani? Wa Samueli wa pili, si ndio? Mstari wa kwanza tuseme, andiko nasema hivi: kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Unaona kwamba Mungu anaambia kwamba sikiliza Daudi, hii njaa inayokupata sio wewe mtumishi wangu, sio wewe nani? Sio mtumishi wangu, hiyo ni kwa ajili ya Daudi, kwa ajili ya Sauli. Alimwaga damu na nyumba yake. Alimwaga nini? Kwa hiyo damu sasa ndio inawaletea njaa. Umeelewa? Mimi nakupenda wewe, ni mtumishi wangu, si ndio? Ila naiangalia damu inalia. Sikiliza, Mungu ni Mungu mwenye haki. Tumeelewana? Mungu ni Mungu mwenye nini? Mungu anaangalia haki. Huwezi kunielewa sana. Soma ile andiko la Zaburi. Soma kitabu cha Zaburi. Zaburi, soma kitabu cha Zaburi. Nionyeshe Zaburi, maandiko yanasema hivi kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Umenielewa? Tusome kitabu cha Zaburi tuone kwamba Mungu anasema kwamba je, ikiwa ya kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Naomba tusome kitabu cha Zaburi. Rama, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninaamuru roho zote ambazo zimenipata mimi kwa ajili ya damu nazifunga kwa jina la Yesu. Kila damu iliyomwagwa kwenye maisha yangu. Zaburi 11 mstari ule wa 3. Naomba tusome maandiko machache na utunza muda wangu hata usijali. Umenielewa? Zaburi ile sura nimesema 11 mstari ule wa 3. Naomba tusome hapo, maandiko yanasema hivi ya kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na Biblia yako sasa imeandika hivi. Tulia mwenye Biblia inasemaje? Tulia kwa sauti kubwa. Inasemaje?
Kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Inasema kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ndio sasa uone Daudi baada ya kutawala akapata mwenye haki, kwa sababu misingi imeharibika, njaa ikampata. Umeelewa? Kuna mtu kwa mahali hapo umeokoka, unajiuliza, mchungaji, hii shida ni za nini? Haya maisha nini? Haya mateso ni kwamba misingi imeharibika, misingi imebomolewa. Wewe una haki, ila kama misingi imebomolewa hauwezi kusimama. Umeelewa? Hauwezi kusurvive, hauwezi kwenda, utabaki na vifungo. Misingi yenu imeharibika. Ndio maana nikasema kwamba wengine babu zetu waliharibu.